So if the president is arguing that he's building affordable houses ndio aweze kutoa slum, swali yangu ni simple sana. Ni slum gani alikuwa na deal nayo huko Funyula? Hakuna slum Funyula. Na kesho Mheshimiwa Oundo mwenyewe atawaambia, kwa sababu mimi ni wa Nairobi, wanaweza sema labda nadanganya. It is about priorities, ndugu yangu. Priorities. Ukiuliza watu wa Funyula, mimi nimetembea katika maeneo ya Busia kwa mfano, wakati tumefanya Senate mashinani mwezi wa 9 mwaka uliopita, tumeenda katika hospitali ya rufaa ya Busia. Kuna mambo pale ambayo wana Busia walituambia wangependa kwamba wodi zao zipanuliwe, wangependa kwamba zile majengo ambazo ziko pale za hospitali zipanuliwe, wangependa shule zao zipanuliwe. Sasa ukiuliza mtu wa Funyula, it is about priorities, my brother. Ukiuliza mtu wa Funyula kama hiyo concrete, kokoto yote na mawe na simiti ambayo imetumiwa kujenga nyumba mpaka 12th floor ingetumika kupanua shule za Funyula, wangekuambia afadhali tupewe hizo shule, kwa sababu pale kwenye kijiji pale hakuna mkaazi wa Funyula anataka kuishi 12th floor, mahali kuku yake haiwezi fika. Na nyinyi mumeona hapa, unajua kuna reason kuku inaitwa ingo ho kwa Kiluhya. Inaanza na ingo. Ingo inamaanisha nini?
Nyumbani.
Nyumbani. Ukitaka kujua kuna nyumba ama boma mahali, kitu ya kwanza unaona ni kuku. Sasa niambie, 12th floor nani anaingiza kuku yake huko? Inatakina maendeleo yafanywe in consultation with the people. Watakueleza wenyewe kwamba priority yetu hapa ni barabara. Kwa mfano hapa walileta county industrial parks, wakasema wanajenga hapa across hapa katika hii shamba la Sangalo hii institute. Lakini kwa saa hii mradi huo umesimama. Hii barabara hii ambayo inaitwa C41 inapita hapa nje na mmeitumia kuja hapa. Mheshimiwa William Ruto alisimama miaka 2 iliyopita akatangaza kwamba barabara hiyo imekamilika. Nyinyi wenyewe mmejionea kama hiyo barabara imekamilika, Omwami Wanyonyi. Wewe mwenyewe unaweza kuona kwa sababu yeye ni mtu mwenye kusema uongo. Kwa hivyo kitu ambacho nilikuwa nasema, William Ruto atuelezee pale Funyula amejenga nyumba za affordable housing 12 stories, alikuwa anamaliza slum gani? Number 2, tangu aingie katika mamlaka slums alizopata, kama mimi kama senator wa Nairobi, kila mtu anajua slums zilizopo Nairobi, atuambie ni gani amefunga tangu aanze kutukata ushuru. Kama mimi nalipa zaidi ya shilingi 35,000 ya housing levy, amenikata hii ushuru mwaka huu, miaka hii yote, anielezee slum gani Nairobi amewahi kufunga. Mathare bado iko pale, Kibra bado iko pale, hata kule Embakasi South bado pale, Mukuru bado kuna slum. Unajua hii mambo ya slum, slums are not a housing problem, they are an income problem. For as long as wananchi hawana fedha ya kuweza kujimudu, wataishi katika makazi duni. Unanielewa?
Na labda
So yeye ni vile haelewi, na nimemwambia usibishane na Mluhya mambo ya kuku. Mimi siwezi bishana na William Ruto mambo ya ng'ombe na maziwa na mursik, ama kubishana na seneta wa Nyandarua kuhusu viazi. Sisi Waluhya hatufugi kuku, tunaishi na kuku bwana. Sasa ukikuta mtu anagombana na Mluhya juu ya kuku, sio ni mtu amepotea.
Labda liswali lyanje lyokhumwisho nemalanga, are you against the housing levy ama wenya Baluhya bombashe tsinzu namna gani?
First of all, I am telling you that the housing program is not a solution to anything because the problem has always been an income problem. The first time ambapo nilipata kazi mimi, kabla nipate kazi nilikuwa naishi kwa SQ. Nilipopata kazi wananilipa 40,000, nikahamia Roysambu, nalipa nyumba ya 2 bedroom. Nikapata kazi ingine walikuwa wananilipa 120,000, nikaingia nyumba ya 3 bedroom. For as long as una create environment ambayo watu wanaweza kupata kazi na kujimudu, itapelekea kwamba tuta eradicate hizi slums. Lakini watu wanakuja pale Nairobi kutafuta ajira. Unakuja kutafuta ajira, haupati ajira, unapata labda leo 500, kesho 1,000. Unatafuta nyumba ambayo unaweza kujistiri. Haimaanishi kwamba hutaki kuingia kwenye nyumba hizo ambazo wanaita ni nyumba nzuri, lakini hauna hiyo fedha ambayo inaweza kukuwezesha. Mimi ninavyojua, kwanza tunapoingia katika uchaguzi wa mwaka 2027, nataka mjue kwamba Linda Mwananchi itatoa hii kitu inaitwa housing levy. Serikali inatakana itengeneze mandhari ambayo kwanza watu wako na kazi. Number 2, private sector inaweza kujenga nyumba kwa kuweka zile sera ambazo zinapelekea kwamba kuwe na urahisi wa kujenga nyumba, urahisi wa kununua ardhi, urahisi wa hizi inaitwaje, hizi fittings za nyumba ziwe rahisi kupata, unanielewa? So that tuweze kupea private sector nafasi nzuri ya kujengea wananchi nyumba. Kwa hivyo mimi kwangu mimi tangu mwanzo sijawahi kuunga mkono hili swala la housing levy. Na la mwisho kabisa kwa hii issue ya housing levy, William Ruto anadanganya kwamba alikuwa anataka kutujengea nyumba.
Mradi huu mzima ilikuwa ni ya yeye na marafiki zake kujitajirisha. Maanake ukipiga msasa swala hilo zima, utakuta wale wenye kuuza simiti pale, wale wenye kupeleka chuma pale, wale wenye kufanya kazi pale, wote ni marafiki zake na wandani wake. Yeye bora amejenga, amelipwa, haijalishi kama wananchi wataingia pale. Nitakupa mfano, alizungumzia masoko. Unajua ukiangalia masoko kwanza, kuna moja ambayo imejengwa pale juzi hapa kwa barabara ya kutoka Kisumu kuja huku kwetu Vihiga, mahali inaitwa Kisian. Kisian pale, wale traders wa junction kwa barabara inayoenda Bondo ndio wenye kuuza pale. Jamaa amechukua soko ameingiza kwa msitu huko, hajali, kwa sababu ye bora wale ambao ni suppliers wake wamesupply na wamelipwa. Mimi niko katika ile Public Accounts Committee pale kwenye Senate. Senator ama governor wa Makueni alikuja akatuambia, kwa mfano huu mradi mzima wa KIPES huyu. Hii KIPES alikuja akaambia serikali kuu kwamba kule Makueni, kwa sababu ya environment ya Makueni, it is a very vast county, watu wana produce different produces ama crops across the county, wao hawahitaji one central aggregation place. Wakamwambia hiyo ni yako, sisi bora tujenge, kaunti zote lazima aggregation park ijengwe. Ye bora alipwe, simiti imenunuliwa, chuma imelipwa, hajali. Kwa hivyo mtu asikudanganye kwamba William Ruto ana nia ya kutupatia hizi nyumba. Yeye anachotaka ni yeye na marafiki zake kujibinafsisha katika miradi hii, haijalishi kama wananchi wataingia pale ndani ya mapana.
Kwako Wanyonyi.
Naam, asante sana Mheshimiwa.
Naam.
Je, unawania kiti cha urais katika taifa la Kenya?
Sijui mbona wao mnaniuliza hiyo swali kila wakati ambapo tunafanya mahojiano.
Ndivyo.
La muhimu zaidi, dadangu Nancy, ni kwamba sisi wanalinda mwananchi.
Yes.
Kwanza ni kuhakikishie kwamba Linda Mwananchi itatoa mgombezi wa urais na naibu wake katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na ukiangalia kikosi kizima cha Linda Mwananchi, kuna talanta pale, watu ambao wana utu, watu ambao wana roho safi. Unajua William Ruto amegandamiza wananchi sana, mpaka kwa sasa wananchi wanataka tu mtu mzuri mwenye roho safi, mtu ambaye haamki kila siku kufikiria maovu juu ya wananchi, mtu ambaye hataua watoto wao, mtu ambaye ataruhusu watoto wao wakue, waende shule, waweze kujiendeleza, mtu ambaye hataingililia payslip za watu kuwekea ushuru kutoka juu mpaka chini, mtu ambaye ataruhusu wananchi wawe huru. Maanake sisi tunasema ama tunaamini kwamba ukiangalia katiba ya Kenya, ile manifesto ya serikali ambayo Wakenya walikuwa wanataka tayari iko ndani ya katiba yetu, kwa sababu tuna historia bana. Sisi tumekuwa katika hiyo kijiji ulikuwa unasema ya Kitinda pale.
Kitinda, yeah.
Umenotice ukitoka town ukitana hapo Msikoma, kuna deep hivi kidogo kabla ufike pale kwenye mtoni ambao unaitwa Khalaba. Wakati sisi ni watoto tulikuwa tumeketi kama vile tumeketi hivi, unasikia Land Rover ya DC inatoka town, kwa hiyo mteremko hivi. Baba yangu huyu Watenya huyu
Yangu huyu wa Kenya huyu ukimuuliza atakwambia akisikia sauti ya Land Rover anaingia kwa miwa bila kuambiwa, bila makosa. Kwa sababu gani? Wale jamaa wakati wa KANU hawakuwa wanangoja ujieleze, wanakukujia tu, na wakikukujia wanakuchukua, wanakupeleka, hawaambii familia yako uko maeneo gani, hawakuambii ni kwa nini wamekushika. Wanaweza kufunga miezi 6, miaka 9, wengine waliuawa ndani ya detention. Tunaambia Wakenya wanataka tusijaribu hata siku moja turudi katika mandhari kama hayo. Wewe ni mwanahabari, unajua kuna habari za utekaji nyara wa vijana kuchukuliwa pasi na makosa yoyote, kufichwa mahali ambapo familia zao hazijui. Juzi Inspector General wa polisi amekuwa mahakamani, anaambiwa atoe wale vijana ambao walishikwa pale. Mnajua kesi ya Albert Ojwang inaendelea. Mambo ambayo mmeona pale ni mambo ya kuvunja moyo. Hii ni nchi gani ati polisi wanaweza kutoka Nairobi waje katika kijiji kama hichi cha Siaka wachukue vijana wampeleke mpaka Nairobi wamuue ndani ya seli ya polisi pale Central, alafu kisha watuambie ati alijiua yeye mwenyewe?
kama hichi cha Siaka wachukue kijana wampeleke mpaka Nairobi wamuue
Watu wanatuambia ya kwamba hatutaki kurudi katika yale maisha ambayo tulikuwa naishi chini ya KANU, na ndio maana nawaambia haijalishi hii barabara hii C41 imekuwa hivi tangu nizaliwe, hatujawahi umia kwa sababu tuko hai, unanielewa? So ukiniuliza mimi ama uulize mzee wa Tenya hapa, hii barabara ijengwe ama Sifuna auliwe, unafikiria mzazi atasema nini? Tunapenda zaidi maisha ya watoto wetu, tunataka wakue, unanielewa? Hii barabara ilikuwa inakuwa maintained na Nzoia Sugar tukiwa watoto na hatujawahi kuwa na shida. So usituambie eti unatujengea barabara ile hali unatuua. Na ndio maana sisi tunashinikiza kama Linda Mwananchi kwamba yale maadili 6 muhimu yaliyopo katika katiba yetu, kwamba tunataka serikali ambayo inazingatia haki za kibinadamu, serikali ambayo inazingatia demokrasia, serikali ambayo inazingatia usawa, serikali ambayo inazingatia utawala wa kisheria.
Unaona, si utawala wa kiimla ama utawala wa mambo ni matatu, hiyo hapana, na serikali ambaye inawapa wananchi uhuru wa kuishi maisha yao. So kama Linda Mwananchi, jambo ambalo naweza kukuhakikishia dada yangu, tunayo talanta. Historia ya hawa watu ndani ya Linda Mwananchi unawajua. Wewe unajua James Orengo, mtu ambaye amepigania haki na demokrasia katika nchi hii yetu.
Ndivyo.
Tunajua kwamba tuna kikosi kizuri pale ambapo
Ambapo iwapo mtatupa nafasi na sisi tutwae uongozi wa taifa hili, tutarudisha taifa hili kwa reli ya hizo maadili sita zilizomo katika katiba yetu.
Asante sana. Kwako Robert.
Naam, tumesikia mara na tena tunasema mimi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna.
Naam.
Je, kwako unaelewa vipi hii sentensi na kwako ina maana gani?
Unajua mambo haya yaliibuliwa na vijana wenyewe kwa sababu nikidhani kulikuwa na mgogoro mkubwa ndani ya chama cha ODM na wengi walikuwa wanajaribu kuonyesha ile support yao ama kusimama na mimi katika vile vita vilivyokuwamo ndani ya chama cha ODM na kuashiria kwamba msidhani kwamba huyu jamaa ni mmoja. Sisi sote tunafuatilia ama tunaunga mkono yale ambayo anasimamia, yale ambayo anasema, haya maadili ambayo anazungumzia, mfumo wa serikali ambao tungependa kuona, wanajihusisha na hayo maadili. Na nimepatwa na, unajua hata mimi mwenyewe nimeshtuka sana kwa sababu hii kitu ya watu kujiita wao pia ni Sifuna ilinipata by surprise, si kitu ambacho nilikaa nikapanga, na kimeshika moto tu kama unajua moto ya ile inaitwaje pale kwa nini tu kwa msitu, bonfire ile kubwa. So I have been extremely humbled ya kwamba watu wana identify na vitu ambavyo nazungumzia, wana identify na causes ambazo tumechagua kuzifuata sisi, wanajiita wao pia ni wao. Na kama kiongozi wa kisiasa, hakuna kitu ambacho kila mtu anatamani katika uongozi wa kisiasa kama watu kuunga wewe mkono na maadili ambayo unasimamia. Na kinachonipa comfort ni kwamba Masifuna wamekuwa wengi, hata kitu kikifanyikia huyu mmoja, kuna wengine ambao wanaweza endeleza safari, kwa sababu kumekuwa na vitisho vingi. Watu wanasema oh, sijui nini kitakufanyikia nini, lakini ninaamini kwamba kwa sababu sasa kina Sifuna ni wengi, hata iwapo mmoja wetu hatamaliza hii safari, kuna Masifuna wengi mamilioni ambao wanaweza kusukuma mada hii yetu mpaka mwisho.
Swali lingine.
Naam.
Je, Sifuna bado ni mwana ODM?
Naam, mimi nilichaguliwa na chama cha ODM kwa muhula wa miaka 5, lakini matukio ambayo yamekuwepo pale ndani ya chama kwa miezi michache hii ambayo imepita, inadhihirisha wazi kwamba labda sina future kwenye chama cha ODM. Manake sasa chama cha ODM kimetwaliwa na uamuzi wote ambao unafanywa ndani ya chama cha ODM haufanywi pale Chungwa House kama pale nyuma ambapo mimi nilikuwepo kama katibu mkuu. Uamuzi wa jinsi ambavyo chama kinaendeshwa, mambo muhimu ndani ya chama yanafanywa kwenye Ikulu. Na mfano wa hivi punde zaidi ni jinsi ambavyo nilivyobanduliwa katika afisi ya naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Mliwaona maseneta wa chama cha ODM wale ambao wanaunga mkono ile broad base ya serikali ya William Ruto, kwanza wakaitwa wakati wa lunch time wakaitwa Ikulu, wakapewa maagizo kwamba ifikapo jioni leo usiku lazima huu jamaa mkuwe mmemng'atua. Na kweli wakaita mkutano usiku kama saa hii, tulikuwa kwenye ofisi ya yule kiranja wa walio wachache Mheshimiwa Ledama Olekina ambaye ni senator wa Narok. Wakasema sisi tumeambiwa lazima tukufurushe, hamna sababu, ni lazima uende. Unanielewa? So iwapo tumefika katika nafasi kama hii, mimi kweli namkosa baba na miss baba, manake alipokuwepo pale kulikuwa na uongozi ambao ulikuwa ni uongozi ambao ulikuwa consultative. Unaona, alikuwa anatuuliza maoni yetu kabla uamuzi ufanywe katika chama. Baba alikuwa anaheshimu kila mtu, hata wale wanachama wa ODM hapa Bungoma, ule mdogo kabisa, Mheshimiwa Hilda Sianga alikuwa hapa, ambaye ni mwana NEC, chairman wetu hapa Mheshimiwa Balala atakwambia baba alikuwa anaweza kuchukua simu ampigie mwanachama wa ODM hapa amuulize mngependa tufanye mambo namna gani. Mliona kila wakati ambapo alikuwa anataka kufanya uamuzi mzito, alikuwa anafanya mikutano na wanachama wa ODM katika maeneo ya nyanjani, anawauliza tungependa tufanye vipi. Hii ODM ya sasa inauliza, badala iulize wananchi, inauliza William Ruto tufanye vipi. So ni wazi kwamba hawatutaki pale, na mimi naona ni kama, kwa kusema kweli, nimeweka ahadi ambayo nilitoa kwa bosi wangu wakati wa mazishi yake, nikamwambia baba, mimi sitakuwa mwenye kuvunja chama cha ODM ama kusambaratisha chama cha ODM. Ni wao ambao wamenifukuza.
Kila kitu ambacho baba yangu alinipea, baba wangu wa kisiasa, wamekichukua. Na nikasema ni kawaida katika, unajua nyinyi mnajua haya maeneo ya Luhyaland. Hapa kwenye boma hapa mzee akifa, unasikia mtu amekujia mjane, mwingine amechukua koti yake, kuku zimeibiwa kwenye boma. Yale mambo ambayo yalikuwa ametengewa kwa sababu ya watoto wake, watoto wa marehemu, inachukuliwa. So vijana wakaniambia, wacha wakuvue kila kitu, wakuvue kila kitu ambacho baba alikupatia na sisi tutakurejeshea. Mnanielewa? So tunapoingia katika uchaguzi wa mwaka 2027, ni dhahiri kwamba chama cha ODM hakitutaki sisi ambao tumesema hatuwezi kumuunga mkono Mheshimiwa William Ruto. Na ni kwa hivyo ni wazi kwamba lazima tujipange, kwa sababu na sisi tungependa kuzidi kuwa katika uongozi wa kidemokrasia, na demokrasia inapelekea kwamba mtoe uamuzi tofauti.
Naam, asante sana mheshimiwa kwa kuweza kuitikia awamu ya kwanza ya maswali kutoka kwetu. Na watazamaji, basi mnapata matangazo haya kupitia kwa vituo vifuatavyo: kituo cha runinga cha Luhya TV, TV Magharibi, Nyota TV, Tandao TV, Sasa Radio, Radio Mambo, Busia Boda Radio, BK Radio, Lubao FM. Na vile vile tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Nilikuwa nikiangalia angalia hapa, naona kila kituo ambacho kimetajwa kiko live. Kwa hivyo tunapatikana katika streaming platforms vile vile na kupitia kwa mwenzetu Ikuwe ambaye yuko hapa kuhakikisha mambo yako sawa. Mwenzangu hapa ni Nanzi Chanji kutoka TV Magharibi, Cynthia Ogaro kando yangu kutoka Nyota TV, Benjamin Andanje kutoka Luhya TV na jina langu ni Robert Wanyonyi kutoka Tandao TV. Basi watazamaji, hivi leo kulikuwa na matangazo ambayo yalitangazwa mapema na ningependa kuwaleta pale sasa. Tifa Poll iliweza kutoka ambapo waliweza kutoa matokeo yafuatayo, niko nayo kwamba anayeongoza kwa sasa kwa umaarufu katika taifa la Kenya, iwapo kura zitapigwa hivi leo, ni Mheshimiwa Rais William Ruto na asilimia 24. Wa pili kumfuata ni huyu mgeni ambaye tunafanya mahojiano na yeye, Mheshimiwa Edwin Sifuna, ambaye amepanda kutoka asilimia 10 awali hadi asilimia 15 na kuchukua nafasi ya pili. Na watatu ambaye ameshuka kutoka asilimia 19 na kurudi asilimia 13 ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Edwin Sifuna, is that the real position ama wamekunyima marks ama wamekupea zaidi?
Naam. Siwezi kusema, manake wao ndio wenye kujua walifanya utafiti ule wapi na waliwauliza kina nani. Lakini nilivyowaambia tulipoanza kipindi hiki ni kwamba nimebarikiwa na nikapata fursa ya kutembea katika maeneo mengi sana katika taifa hili letu la Kenya. Mimi ninavyojua kwa sasa muungano huu ama vuguvugu la Linda Mwananchi lina uungwaji mkono mkubwa sana katika taifa letu kwa sababu ya mambo ambayo tunasimamia. Hili dhana kwamba tunaweza kurudisha nchi katika reli ya maadili na mengine mengi na historia zetu kama wakereketo wa kupigania haki za kibinadamu. Na linalonipa moyo ni kwamba hii utafiti inasema kwamba William Ruto ana uungwaji mkono wa asilimia 20 peke yake, 24 peke yake.
24.
Hiyo ninakuambia kwamba ndugu yangu, iwapo uchaguzi utaandaliwa leo ataanguka kura. Manake katiba yetu inahitaji kwamba ufikishe asilimia 50 plus 1. So kama hauna 50 plus 1, ndugu yangu, unajua vizuri kwamba unaenda nyumbani. Na ni wazi kwamba ukiangalia takwimu za hizi tafiti ambazo zinafanywa from time to time, ni wazi kwamba iwapo upinzani utaungana, tutamfurusha Mheshimiwa William Ruto aende nyumbani. Kwa mfano tukichukua tu hiyo utafiti ambayo umezungumzia, ukichukua asilimia 15 ambayo wanasema ndio ya Sifuna na 13 ya Kalonzo, kwa tukishinikiza watu wetu, najua kwamba kuna msukumo mkubwa sana, watu wanasema oh, lazima iwe huyu ama lazima iwe yule, lakini kinachohitajika kiwe kipaumbele ni kwanza tuelewe kwamba tunahitaji kuwa na muungano wa viongozi wote katika upinzani, kwa sababu kumng'atua rais ambaye yuko kwenye kiti si rahisi.
Yako. Ya Kalonzo.
Hatujasema kwamba itakuwa rahisi, lakini iwapo tunaweza kubaliana, kwanza tuketi na hawa ndugu zetu, tuulizane, wewe kwa kuelewa kwako ni kwa nini watu wanasema Ruto aende nyumbani? Ni mambo gani ambayo Ruto amefanya ama hajafanya katika miaka hii minne ambayo imepita kupelekea kwamba kila Mkenya anasema Ruto aende nyumbani?
Alafu nikuulize, kwa kuelewa kwako, ni nchi gani ambayo Wakenya wangependa kuona siku ile itakayofuata baada ya sisi kumng'atua Mheshimiwa William Ruto katika uongozi? Na sisi kama wanalinda mwananchi tayari tumeweka pamoja jopo la wale wanaitwaje, wale experts, watu ambao wanajua masuala ya uchumi, masuala ya elimu, masuala ya afya, watutengenezee ile platform ambayo tunaweza kuja kwenu tuwaambie haya ndio mambo ambayo sisi tungeweza kupata kufanya tofauti, kwa sababu ndugu yangu Robert, tofauti na huyu William Ruto, sisi kama viongozi, mimi kama kiongozi Sifuna, nakiri kwamba kuna mambo ambayo sijui.
Ndio.
Nakiri kwamba mimi si mtaalamu wa, kwa mfano, mambo ya kiekonomia. Mimi ni wakili, kila mtu anajua Sifuna ni wakili. Tunataka kutoka katika huu uongozi wa kujua kila kitu. Wewe ndio mkulima number one, wewe ndio mwenye kujua kuku inaweza ishi floor gani ama haiwezi ishi floor gani. Wewe ndio mwenye kujua ng'ombe inafikisha miaka ngapi ndio ichinjwe. Haiwezekani bwana. Huwezi kuwa unajua kila kitu. Lazima ukubali kwamba kuna mambo ambayo hujui, na ukubali pia kwamba kuna watu ambao wanajua mambo ambayo wewe huwajui. Si ni kweli? So unakuta mtu kama huyu William anajiona yeye anajua kila kitu, mpaka anaanza kugombana na Mbukusu kuhusu kuku inaweza ishi wapi. Jameni, si awache hiyo, mimi nimwambie. Si tunaishi na kuku bwana. Yeah, aliuza tu kuku, si tunaishi nazo. So ile kitu ambayo tunataka tufanye, turudishe hii kitu inaitwa meritocracy katika uongozi wa taifa letu. Nikiri kwamba mambo ya ukulima, kuna watu ambao wanajua ukulima zaidi ya Sifuna.
Wanaofuga.
Kazi yangu ni kuwapa nafasi ili waweze kutuelekeza kama uongozi wa taifa kwamba haya ndio mambo tunaweza kufanya na haya ndio mambo hatuwezi kufanya. Tunataka tujue kwamba unajua Kenya ina talanta bwana. Kenya ina talanta. Wengi wanaenda kufanya mambo makubwa kule nje kwa sababu nchi yao yenyewe haiwapi hiyo fursa. Haiwapi fursa kwa sababu hapa usipojua mtu fulani hauwezi kupata kazi. Nitawapa mfano. Unajua ni vizuri mmekuja hapa Hope. Kuna mahali sehemu hapa nyuma huwa tunaketi na baba na mama yangu mzee wa Tenya na mke wake pale Disemba wakati ambapo nimekuja. Sio?
Ndio.
Haya, wanakuja hapa watu kwenye hii gate wananiambia, "Sifuna, tumeambiwa wabunge wote wamepewa barua za TSC. Wewe unaficha tu zako." Mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sipewi zangu, Robert.
Hujapewa.
Wanapeana kwa wabunge ambao wanaunga serikali mkono. Unanielewa? Na huo mfumo ndio tunataka tuvunje, kwa sababu inatakiwa kwamba yale mashirika ambayo yamepatiwa kwa mfano kazi ama kisheria ya kuandika walimu yaruhusiwe yaandike walimu, kwa sababu wao ndio wanajua ni yupi aligraduate kabla ya mwingine. Lakini hii kwa mfano mimi ukinipea barua, sintapea tu wale watu najua mimi. Hata kama mtu labda amegraduate 2 years ago anapata barua, na kuna mtu mahali kwa sababu hawezi fikia Sifuna amegraduate 10 years ago na akose hiyo barua. We want to restore meritocracy in this country, and this is what will encourage people to come back to the country and offer service to the country. So nataka tuelewane kwamba nchi hii inaweza kuwa tofauti, na sisi wanalinda mwananchi tunajua kwamba nchi hii inaweza kuwa tofauti.
Ndio.
Turudishe serikali yetu katika zile reli za maadili ambayo tumezungumzia hapa, turudishe meritocracy, tuwape watu nafasi, wale wataalam, tuache hii uongozi ya ujuaji. Tuache uongozi ya ujuaji mpaka unajua mahali kuku za Funyula zinataka kulala na kwenu ni huko Sugoi, bwana boss, tuache hata uundo wa kuambia.
Naam, haya, asante sana mheshimiwa kwa kuweza kuitikia swala hilo. Ningependa mwenzangu Benjamin Andanye apate kuendeleza.
Asante sana Omwami Sifuna, khutsiranga bulayi imberi na khuli nende maswali manji ketsanga khurula tsimbeka tsino tsia Luhya TV, lakini nikhutsia tsimbeka tsienetso khwakhalola serikali khuli nende Mwami Babu Owino, khuli nende Mwami Godfrey Osotsi, khuli nende ababukha bayakha, na khuli nende basiani batiti barebanga mbu batsiranga khwi-identify kama wao ndio Sifuna, na khandi barebanga shinga norebanga "Who told you?"
Yeah. Yeah.
Bulano Mwami Sifuna, mupango kwo khubabukha kuli namna gani? Ne balaba batsiranga khwimba Mwami Sifuna, balaba nibanyola shiakhulia khumesa bwabwe buli nyanga, nokhanyola oburuchi buno, mipango cha babukha chili namna gani?
Yeah. So unajua nimewazungumzia kuhusu hii maadili sita muhimu. When people talk about these things, unajua it sounds like something in the abstract, but it determines everything. And I tell people, for instance, what is the rule of law? You know, my brother, the rule of law requires that first of all, we have a mechanism of resolving our issues amicably in a manner that is acceptable to everyone. There is no investor who can come and put an investment in a country where they know that if they have a dispute, for instance, with the government, because the government is the biggest licensor, like you now, as broadcasters here, There is only one organization that gives broadcast licenses and it's a communication authority. Mukikosana na huyo serikali na aseme tunataka kufunga hii yenu hii saa hii. Ukimpeleka kotini, are you sure ya kwamba hata ukipewa hiyo koti hiyo order wataheshimu hiyo court order? Hakuna mwekezaji ambaye anaweza weka pesa yake na kazi zote haswa za vijana. Nataka vijana waelewe how are jobs created. Tangu William Ruto aingie katika uongozi, ni mashirika mangapi yamefunga milango yake na ni kazi ngapi ambazo zimepotea? Kule katika jiji la Nairobi kwa mfano, ukifunga industry moja peke yake una affect maelfu ya watu. Wakati ambapo duka la jumla la Nakumatt linafunga kwa mfano, how many people lost jobs in Nakumatt? How many people lost jobs when all these companies are closing down? G4S kwa sababu wamewekewa ushuru, wanasema hata ma watchmen wale walikuwa wanaandika, kama alikuwa anaweza kulipa watchman 20,000 inabaki ni 10,000. Nataka Wakenya wajue kwamba utawala wa kisheria ndio unaruhusu watu waje waweke fedha zao hapa. Number 2, hauwezi kuweka kiwanda chako hapa kwa hii shamba kwa mfano, alafu kesho umeshamaliza kujenga, unaambiwa hiyo shamba iko na title mbili na moja iko na senator wa Nairobi anaitwa Sifuna. Ametuma magenge ya vijana wameingia pale kwenye shamba, unakimbia kotini, anakuambia hiyo koti hata wakikupea hiyo order hiyo ni karatasi. Hakuna mwekezaji anaweza kuweka hapa mradi wake katika mandhari kama hayo. Haya, kuna ukora ingine kwa sababu ya ufisadi. Wakianza kuona kiwanda chako kinafanya vizuri, unasikia mdosi amekujia pasenti yake, anasema usiponipea 30% ya hisa katika hii kampuni tunafunga hii kampuni. Tumeona makampuni nyingi ambazo zilikuja Kenya wakaanza biashara zao kidogo kidogo, wadosi wanaitisha pasenti zao. Unanielewa? Number 3 ama 4, hakuna mwekezaji ataleta mradi wake hapa. Kuanzia kwa MCA wa West Angalo anaitisha yake, MP wa Kanduyi anataka yake, Senator wa Bungoma anataka yake, tukienda governor anataka yake, mpaka kwa president anataka yake. Na hiyo yote ni kwa sababu kila mtu anajua president amekata yake. So kwa nini chief asikate? Kama president ako na yake, kwa nini chief asikate? Kwa sababu anasema samaki anaanza kuoza kwenye kichwa. Unanielewa? Ile level ambayo ufisadi imefika Kenya hii, wawekezaji hawezi weka mali yao hapa. Mimi kama Sifuna nilikuwa katika mandhari ambayo kulikuwa na biashara zilikuwa zinaendelea na zinapanuka. Wakati Kibaki alikuwa rais miaka 2010 huko na 9, wakati wa serikali ya mseto, biashara zilikuwepo bana. Ndugu yangu, mimi nilipata kazi, na huyu ndugu anatuambia ati kazi ni kazi. Kazi si kazi bana. Mimi nimepata kazi ambayo imebadilisha maisha yangu na maisha ya familia yangu nzima. Kazi si kazi, kwa sababu kazi unaweza kupata kazi kwanza ambayo inaambatana na taaluma ambayo umesomea na inakulipa vizuri kulingana na hiyo taaluma, mpaka unaweza kuinua maisha ya watu wenu na hata wewe mwenyewe maisha yako yabadilika. Mwaka wa 2010 nilipata kazi katika shirika moja pale Nairobi kwa sababu the company was doing so well. Nilitoka Roysambu na matatu, nikirudi jioni naendesha gari. Day one wanakuambia wewe sasa unaitwa manager, legal affairs manager, usitembee kama raia wa kawaida kujipiga vumbi hivi kwa matatu, hapana. Ingia kwenye showroom, leta gari, enda nayo, sisi tutashughulika na mambo mengine. Tunataka kazi ambazo zinabadilisha maisha yetu, unanielewa? Na kama mwekezaji yeye hana faida kwa sababu mmemwekea ushuru mkubwa, mnamnyanyasa, mnamuitisha hongo, mnamuitisha percent ya kampuni yake, hawezi kuajiri watu. Mnanielewa? So nataka vijana wetu waelewe, tunapozungumzia kwamba tuwe na nchi ambayo inatawaliwa na sheria, hiyo ndio itapelekea kwamba viwanda vije hapa Kenya, wawekezaji waje hapa Kenya, waweze kuwekeza katika taifa letu na kutoa ajira kwa vijana wetu. So vijana wetu nataka kuhakikishia chini ya serikali ya Linda Mwananchi tutabadilisha hii mambo, kwa sababu sisi sio wale wenye tamaa. Unajua kuna tamaa nyingine ambayo tunaona kutoka kwa ndugu zetu waliopo kwenye serikali sasa ambayo hatuelewi. Maanake ni mashamba mangapi jameni utanyakua? Inawezekanaje unyakue shamba katika kila kaunti? Kwani utaishi hapo wakati gani? Inawezekanaje kila mradi ambao unataka kutekelezwa na serikali lazima pasenti yako iwe pale? Inawezekanaje kila shirika likitaka kufungua mradi katika nchi hii ati lazima jina yako inasikika? Ni mashamba mangapi inaweza kukutoshea bwana ndugu yangu? Wewe umeona hapa, sijui hii shamba ni kiasi gani, lakini tunaishi tu vizuri.
Sasa unataka ninyakue mpaka kule Kakamega? Jameni, hiyo shamba yote unapeleka wapi?
Nikhutonga khumakhuwa kano ka goonism, ababukha khwalutsi mutsimbeka tsia mu county ya Kisumu, tsimbeka tsienetso khwaba nende makhuwa manji ka goonism nikatsiranga tsimbeka tsino tsia Kisii, Keumbu.
Naam.
Mulipigwa sana. Labda omwami Sifuna, notsanga mu ofisi, olabona ushughulika namna gani makhuwa ka goonism? Alafu likhuba lindi likhumeta khu ababukha banji bali organized sana na makhuwa ka goonism. Labda utatumia njia gani iwe kama omuruchi mtarajiwa witsanga khumala kabisa makhuwa ka goonism?
Goonism ili buli abundu, omwami. Seli bali Kisumu yong'ene ta. Sikila khukendanga mu Kenya ino everywhere nekhucha, bakhupangilanga sa goons, sikila khuli nende sa vijana sebali tayari khukhola bindu bino sikila sebali ne ikasi ta. Khwakhalosia sa a few minutes ago on how to create jobs for our young people. You need these young people to be engaged. Sikila goon uyoyo hata nomureba, bakhulipile chishilingi chinga? Obona oli owulira nebakhubolela aundi bamulipile 1000, namwe 2,000, namwe 3,000. Mala if you had meaningful jobs for these young people, aundi sakhola bindu bino ebyo ta. So the only way to cure goonism, first of all, is to have people who respect democracy in office. Because you can have views that are opposed to mine, but I have never, as Sifuna, in my entire political life, I've never attacked my opponent's political meetings. What for? In fact, we sit and we watch and we say, "Oh, wow, they did this and said this, so can we organize ourselves somewhere else and do this and say that?" That is what political competition is about. Lakini hii vitu unaona ikifanyika ni kwa sababu tumewalemea mawazo, tumewalemea akili. Nilikuambia, hawa watu solution yao imebaki ni moja tu, ni fujo. Wanajua wakiruhusu kina Sifuna hawa wazungumze na wananchi, tutawaingiza wananchi box. Unaona? So wanakuja kuvuruga tu mikutano yetu, kwa sababu ni nini kinaweza kupelekea kwamba mimi nivuruge mkutano ya Mheshimiwa Rais Ruto? Hamna haja. Wacha azungumze yake, mimi nizungumze yangu, wananchi waamue. Lakini kwa sababu tumewalemea kila kitu, tumewalemea akili, kimawazo, kisera, uambie huyo Ruto akuje akae hapa, nimuulize, nimwambie kwa nini kuku haiwezi ingia 12 floor. Akuje. Mijadala hii ndio demokrasia, ama vipi ndugu yangu Robert? Mijadala ndio inaipa demokrasia yetu ile oxygen ambayo inahitajika kugrow. Si eti kwa sababu wewe hauwezi kujitetea ama huwezi kutetea maoni yako na huwezi kutetea sera zako, ati sasa unakuja kuvuruga mikutano ya watu. Tunataka kukemea vikali na tunataka kuonya vijana wetu. Manake wewe utatumika kwa mambo kama haya, na tumeona hata watu wakifariki katika vitu kama hivi. Unaweza kupigwa ujeruhiwe vibaya ama hata uuliwe ati kwa sababu unaenda kulipwa 1,000. Vijana wetu, imebaki miezi 12 tu tuweze kukomboa nchi yetu. You don't have to die now. Tafadhali, don't die kabla hujaona uongozi wa Linda Mwananchi. Yeah.
Asante.
Naam, asante sana Mheshimiwa.
Naam.
Hapo awali umetujuza kuwa mwaka wa 2027 kutakuwa na mgombea wa urais. Hivyo basi, ningependa tu kurejea nyuma kidogo. Duru za kuaminika ni kuwa aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta ndiye ambaye anafadhili Linda Mwananchi. Na hatujamwona akijitokeza waziwazi kusema kuwa anakuunga mkono.
Naam.
Hivi majuzi pia umekuwa katika mkutano na Fred Matiang'i.
Naam.
So swali hapo wananchi wanajiuliza, unatupatia mwelekeo upi kuhusiana na hayo yote?
Kwanza sijui kama hizo duru ni za kuaminika.
Za kuaminika.
Sema tu ni duru. Kwa sababu nikikuuliza ni kwa nini unasema ni za kuaminika, manake hamna ushahidi wowote ambao unaweza kutuonyesha kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio mwenye kufadhili mikutano yetu. Unajua hawa jamaa wamekuwa na mazoea ya kufanya siasa ambazo lazima ulipe wananchi ili waje kwenye mikutano yako. Kwa hivyo imepelekea kwamba mikutano yao ni very expensive. So hawaamini kwamba na sisi hatutoi fedha ili kuweza kufanikisha mikutano yetu ati wananchi waje. Nataka nikuulize dada yangu Nancy, kwa mfano ukikumbuka ule umati ambao ulikuwa pale Kisumu kutupokea sisi wanalinda Mwananchi, iwapo ingekuwa eti ninalipa hawa watu, ningehitaji pesa ngapi?
Nyingi.
Kwa sababu ule umati ambao ulikuwa pale na umati ambao utaona pale Trans Nzoia kesho na hapa Bungoma siku ya Jumapili, haiwezekani kwamba ulipe hawa watu wote ati waje kwenye mkutano wako. So ile kitu ambayo mimi najua, sisi wanalinda Mwananchi kwa sababu tunaamini ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. Wananchi wanatulinda sisi. Walifikiria ni mchezo ati huwezi kufadhili kampeni na shilingi 10 za wananchi. Walifikiria ni mchezo. Paybill yetu inaingiza shilingi milioni 1 kwa siku. Ningetoa wapi hiyo pesa? Haiwezekani. Saa hizi wananchi wanatuma pesa kwa masaa 36 tulikuwa tumefikisha shilingi milioni Milioni 2.9. Niambie kama hiyo sio pesa.
Ni pesa.
Nimeona hapa Bungoma mpaka kwenye stages za boda wameweka pay bill yetu ya Linda Mwananchi, wanatutumia pesa kwa sababu tunaamini kwamba serikali ama hizi siasa zetu zinaweza kufanywa kitofauti, na iwapo tutaweza kugeuza siasa za Kenya eti wananchi ndio wenye kufadhili, na nijue tu kila mmoja wenu watu 10,000,000, nina deni lenu ya shilingi 10.
Paybill.
Hata nikiingia kwa ofisi na nitoe housing levy peke yake nishalipa deni yenu, alafu nitoe hii ingine ya SHA nishalipa deni yenu. Nikipunguza mafuta kwa shilingi 5 every month, baada ya miezi 2 nimelipa deni yenu, kuliko hii mfumo ambayo eti kuna wazito ambao wana pesa, watu wanne kama sasa vile mmeketi hapa, wewe unanipea 10 million, we 10 million, we 10 million, we 10 million. Ndio maana kuna kitu inaitwa state capture. Nancy, wakati ule umenipea 10 million nifadhili kampeni zangu, ukiwa State House unipigie simu unataka tenda, siwezi kataa, maanake wewe ndio mwenye kufadhili kampeni zangu. Lakini hawa wananchi wote, iwapo tutajua kwamba ni wananchi wamefadhili kampeni zetu, inamaanisha kila siku ukiingia kwenye ofisi unaingia kuwafanyia wananchi kazi. Na nataka niwashukuru sana wote ambao wametufadhili, wote ambao wametufadhili. Muungano vuguvugu hili litafaulu kwa support ya wananchi wenyewe. Na mikutano ya kisiasa, mtu asikudanganye, they are not expensive. Hawa jamaa huwa wanaingiza expenses nyingi kwa sababu lazima walipe watu kuattend mikutano yao. Mimi bora nilipe stage pale na iko na sound. Ni nini ingine unahitaji? Na DJ Spider yuko hapa. Kazi yake ni kuvurumisha, inaitwa kuvurumisha. Kuvurumisha santuri. Jamaa mkali sana. So hiyo tu ndio sisi tunahitaji. Na Spider yuko hapa, mumuulize tunamlipa pesa ngapi. Si tajiri, yeye amejitolea. Hatumlipi pesa nyingi, lakini amejitolea, amesema hii ni cause ambaye yeye anaamini. Ingekuwa ati wale wengine, Ingekuwa wale wengine, ai, Spider angewaitisha pesa nyingi sana kwa sababu haamini maadili yao. So nataka niwahakikishie kwamba ufadhili ambao sisi tunapata, kwanza tunachanga sisi wenyewe, kwa sababu sisi pia tumebahatika kwamba sisi ni wabunge, tuna mishahara mikubwa. Wabunge wetu wanatuma pesa, na treasurer wetu ni Osotsi. Siku moja mutoe statement ya Osotsi ya M-Pesa, kama hamutaona wabunge wa Linda Mwananchi wakimtumia pesa, mkuje mniulize. Yeah.
Na mheshimiwa, tukisalia tu papo hapo, tumeona pia hapo awali kuna wanasiasa tajika, wafanyabiashara kama Ambwere amejitokeza akasema kuwa yeye kwa sababu wewe ni mtoto wa nyumbani lazima akufadhili.
Naam. Naam. Naam.
Na tukaona pia mtetezi wa wafanyikazi Francis Atwoli alijitokeza na akasema kuwa haiwezekani.
Yeah.
Je, unaweza kusema lipi kuhusiana na hilo?
Sijui kama hiyo ya Ambwere ni kweli, manake unajua mitandaoni kuna mambo mengi dadangu Nancy.
Ya, ni mitandao. Ndivyo.
Sasa wewe kama mwanahabari unafaa kujua gani ni kweli gani si kweli. Lakini ya Atwoli nilimuona mwenyewe na macho yangu akisema, na nikasema kwamba ni afadhali, mimi naona kama kiongozi, afadhali niwe na deni la watu milioni 10 ambao walinipa shilingi 10 kila moja kushinda niwe na deni la mtu mmoja ambaye alinipa shilingi bilioni 1.
Ndivyo.
Unanielewa? Kwa hivyo manake pale nyuma wamezungumza hawa wazee wetu, sisi tunawaheshimu na hatujafunzwa sisi kujibizana na hawa wazee, lakini tunaomba waturuhusu tu sisi tuzungumze na wananchi. Kama unajua vizuri Sifuna hana pesa, inakuuma wapi? Si wache niende tu Kitale. Wacha niende Kitale bila pesa, nitapata wananchi kule niwazungumzie. Na unajua sasa they have to choose. Wa choose moja, Nancy. Either niko na pesa ya Uhuru ama mimi ni maskini. Which one is it? Wachague moja. Kwa sababu huwezi kuniaccuse kwamba nina mfadhili, na wewe mwenyewe ulisema duru za kuaminika.
Inamaanisha kuna ukweli.
Sasa tena wanasema huyu jamaa hana pesa. Which one is it? Duru gani hapo tuamini?
Na mheshimiwa, kumalizia tu, mimi ningependa sana ujibu hili swali.
Naam. Naam.
Juzi katika tutasema ni podcast ambapo ni matangazo ya ukweli, ambapo unapata ni wanahabari wanauliza wanasiasa maswali.
Naam. Naam.
Tukapata Babu Owino. Aliweza tu kusema vizuri sana kuwa mwaka wa 2027 watakuwa wana register party.
Naam.
Na hiyo party aliinsist akasema yeye lazima atakuwa kinara wa hicho chama, Orengo atakuwa patron wa hicho chama, na kumalizia akasema Sifuna atakuwa secretary general wa hiyo chama.
Naam. Naam. Naam.
Na sisi hapa tunasema mimi ndio Sifuna.
Kwa sababu sisi tunataka Sifuna ndiye akuwe mkombozi wa taifa la Kenya. Je, utatuelezea nini kuhusiana na hayo? Na hawa ni wandani wako wa karibu zaidi.
I think Waswahili husema kila mwamba ngoma huvuta pande wake. Na mimi pia naweza kwenda kwenye podcast, na mimi pia naweza kusema kwamba chama ambacho tutakivumbua, mtu fulani atakuwa party leader, mwingine atakuwa huyu, mwingine atakuwa lile. Lakini kila kitu ambacho nataka niwahakikishie wale ambao ni supporters wa Linda Mwananchi, ndani ya Linda Mwananchi kuna uhuru wa kusema. Iwapo tuliwakosoa wenzetu wa ODM kwa kutokubali kwamba kunaweza kuwa na maoni kinzani ndani ya chama, hatuwezi kufanya hilo na sisi. Wale wanalinda Mwananchi watoe maoni yao. Mwisho ya kila mtu kusema mambo yake, tunaketi na kuzungumza. Hata Mheshimiwa Babu Owino leo amenipigia simu, tumezungumza na tunakuwa na mazungumzo ya kila wakati, kwa sababu tungependa tuwe katika nafasi ambayo hatuwaangushi Wakenya. Kusema ukweli, mimi ninavyohisi ni kwamba Wakenya wengi sana wameweka imani yao ndani ya vuguvugu hili letu la Linda Mwananchi na uongozi wa Linda Mwananchi. Hakutakuwepo na jambo lolote ambalo litapelekea kwamba muungano huo usambaratike. Tutaketi tuzungumze, hata masuala yakiwa magumu. Manake hatutarajii kwamba Linda Mwananchi itakuwa kwaya kama ile ya broad based. Hapana, haiwezekani. Kila mtu ataruhusiwa kutoa maoni yake, kila mtu ataruhusiwa, lakini cha mwisho ni tunaketi pamoja kama viongozi ndani ya Linda Mwananchi, tunazungumza na kutoa way forward ambaye inaweza kupelekea kwamba itawaridhisha wananchi wetu na wale supporters wetu.
Asante.
Naam.
Kwako Cynthia.
Bwana Senator, kila kiongozi anapoingia kwenye uongozi bila shaka na azma yake ama kuna mahali ambapo anatazamia kufika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wewe kama senator, umehudumu kama senator, umehudumu kama Secretary General wa chama cha ODM. Je, has your ambition changed over the years ama?
I think it is the people's expectation that has changed. Manake siwezi kukudanganya dada yangu Cynthia kwamba miezi 12 tu, tukirudi nyuma miezi 12 singejua kwamba ama singedhani kwamba ningejipata mahali ambapo nimejipata sasa, kwa sababu kuna msukumo mkubwa sana. Watu wanasema, kwa mfano vijana wa Taita Taveta walisema wamekunyang'anya hii SG, sasa tunataka kupea HE, unanielewa? So haikuwa ati ni kitu ambacho nimepanga, na hamna mtu yoyote haswa ndani ya chama cha ODM ambaye alitarajia kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga. Unajua yule mzee tulikuwa tunajua yeye ni binadamu ndio, lakini jinsi ambavyo alikuwa tumemweka juu, hakuna mtu ambaye alikuwa anawazia hata kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga. Na kilichonishtua sana ni kwamba baada ya Mheshimiwa Raila kufa, na unajua alikuwa ameweka ile will yake kwamba azikwe chini ya masaa 72, haikuchukua hata wiki 2 Wakenya wanaanza kusema, naona tu kwenye mitandao, huyu Sifuna naye anaomboleza sana, ni wakati wa kukubali kwamba mzee ametuacha, ni wakati wa kuchukua uongozi. Unajua ni kama baba alikuwa ametufunika wengi sana sisi. Manake hata wakati mwingine nilikuwa nikiketi, hata nikifikiria kufanya jambo lolote, najua hata kikiumana nitapigia baba simu atatusort. Hata kufanya maamuzi mazito ya kitaifa ama maamuzi mazito ya chama, tulikuwa tunasema tutangojea baba atupatie mwelekeo, unanielewa? Alafu ni kama tumevuliwa blanketi hivi pa, sasa mnajikuta wewe Sifuna sasa ndio unaangaliwa eti utoe maamuzi, na mnaniuliza masuala magumu hapa kama vile dada yangu hapa anafanya. So imekuwa ni muda mgumu sana kwangu, lakini kitu ambacho nataka nishukuru ni kwamba Wakenya wamenipa support ambaye sikutarajia. Wamenipa support, wamekuwepo, wameni encourage, wameniombea maombi ambayo yanasemwa kama hapa Bungoma peke yake, ai, watu wananiombea bana. Watu wanatuombea sana sisi wanalinda Mwananchi, na inatupa nguvu. Inatupa nguvu kwamba mambo haya yanawezekana. Kulikuwa na vitu ambavyo kwa mfano miezi kama 6 hapo nyuma, mimi mbele nilikuwa naona giza tu, maanake sikuwa najua mambo haya yatafikia wapi. Lakini kila siku kwa sababu ya maombi yenu, mambo yamefanyika ambayo yamenipa ile moyo ya kwamba inawezekana tufanye mambo ambayo wananchi wanataka tufanye. Kwa mfano hapa katika maeneo ya magharibi imekuwa ni vigumu sana kupata viongozi wanazungumza lugha moja. Upate viongozi wa Vihiga, viongozi wa Kakamega, viongozi wa Trans Nzoia, Busia na hapa Bungoma wakizungumza lugha moja. Lakini kuna kitu kinaendelea hapa mkoa wa Magharibi ambacho hata mimi bado sijakielewa. Labda Mungu atanipa ufunuo siku moja. Lakini naona ni kana kwamba kuna uwezekano kwamba eneo hili la Magharibi litazungumza lugha moja wakati ambapo tunaingia uchaguzi wa mwaka 2027. Ninamshukuru sana ndugu yangu Natembeya, alinipata nikiwa katika hiyo hali ya giza hiyo. Unanielewa?
Na tukaketi na yeye na tukazungumza na akasema, Mheshimiwa Sifuna, vile ambavyo tunaona katika maeneo mengine ya taifa, una ushawishi fulani na unakubalika kiasi cha haja, iwapo sisi wa magharibi tunaweza kukuunga wewe mkono, tunaona ni kama tunaweza kuona mwangaza pale mbele. So kwa sasa mi naona mwangaza, na si za hizi kamera zenu. Naona mwangaza mbele kwa sababu tumeweza kutatua maswala fulani ya kwamba kuna uwezekano kwamba kutakuwepo na umoja wa Waluhya, kuna uwezekano kwamba wengi ambao walikuwa wanamuunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga watakuja na sisi katika ili vuguvugu letu la Linda Mwananchi. Si rahisi, manake tulipoanza tulikuwa na watu wachache sana ambao walikuwa wanaweza kusimama waseme wanakubaliana na maoni ya Sifuna ama wanaunga Sifuna mkono. Nakumbuka tukikejeliwa kwamba tulikuwa na wabunge wawili tu, Mheshimiwa Jack Wamboka wa Bumula hapa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga wa pale Kabuchai. Alafu wanasema oh, wao wako na wabunge 20, wako na wabunge 30. Lakini kwa sasa wale viongozi ambao wamekuja upande wetu na ni wengi sana, nawahakikishia wakati ambapo kipenga kitapigwa eti sasa unaweza kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine pasi na kufanyiwa uchaguzi mdogo, mtashangaa sana. Wanatupigia simu usiku kama saa hii, masaa yao ndio hii imefika. Wanaanza kukuambia, "Sifuna, tafadhali usifunge mlango, tuko na wewe tu, unajua hawa jamaa tuna deal nao ni very petty, nitatolewa kwenye kamati, nitafanyiwa hili, nitafanyiwa lile, nitavuliwa hii, nitavuliwa ile." Lakini muda utakapokaribia, mimi nawaambia Wakenya, mtashangaa sana wa viongozi wengi wengi wamechoka na vyama vyao kwa sasa na wamechoka na uongozi wa taifa hili chini ya Mheshimiwa William Ruto, na wanataka kuja kutuunga mkono. Naam.
Naam. Kwa hivyo tunapozungumzia Linda Mwananchi, najua pengine Wakenya ni watu ambao sana sana husonga na trends.
Naam.
Kwa hivyo ndo maanake tunasikia wengi wanasema sisi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna.
Naam. Naam.
Lakini kwa madhumuni ya yule ambaye haelewi, Linda Mwananchi, ajenda yenu ni ipi?
Naam. Naam.
Ni kipi ambacho mtafanya tofauti na uongozi wa sasa?
Naam. Naam, nimekuzungumzia kuhusu maadili yaliyomo kwenye katiba. Sisi wanalinda Mwananchi tunaamini kwamba haijalishi ni nini kingine unawafanyia Wakenya, iwapo hutafuata maadili yaliyomo katika katiba yetu. Maadili sita muhimu, yale ambayo tumezungumzia ya demokrasia, yale ambayo tumezungumzia ya kuheshimu haki za binadamu, utawala wa kisheria na yale mengine, kwa sababu nimewaambia kwamba mtu yeyote anaweza kujenga kwa mfano barabara, mtu yeyote anaweza kujengea stadium. Mheshimiwa Moi alipokuwa rais miaka ya 80 ndio mwenye kujenga uwanja wa Kasarani kwa ajili ya michezo ya All Africa. Yeye ndio mwenye kujenga uwanja wa Nyayo. Na lakini ukiwauliza, nimewapa na mfano hapa kuhusu sauti ya Land Rover ikitoka pale Msikoma na vile baba yako unamuona akiingia kwa miwa bila makosa yote. Ukiuliza Wakenya wengi kama wangependa kurudi katika maisha ambayo tulikuwa tunaishi chini ya Mheshimiwa Moi, watakwambia hapana, tungependa kuwa huru. Hizi kamera ambazo mmeweka hapa hazingekuwa hapa wakati wa Moi. Ingewezekanaje bwana Robert, ingewezekanaje ati tumeketi hapa? Mnakumbuka kulikuwa na stesheni moja tu na ndio Baba na Mama, na kazi yake ilikuwa kumsifu mtukufu rais. News ya saa 1 ilikuwa inaanza na picha yake pa mtukufu rais leo amekuwa katika kanisa la AIC Mogosho. Sasa si wote tuko hapo tu tunangojea. Haijalishi ni kitu gani kubwa imefanyika, hata kama Kenya imeshinda World Cup, tunaanza kwanza na mtukufu rais alikuwa katika ibada ya Jumapili katika AIC Kapkatet. So ukiuliza Wakenya wengi wanasema hatutaki kurudi katika hayo maisha, na ndio maana Cynthia nakuelezea kulikuwa na wakati ambapo vitu hivi havikuwepo. Wewe unakaa ni kama Gen Z, wewe hukuona KBC Moi akiwa rais. Sasa wasiusikize sisi wenye tuliona hii maisha. Ingekuwa possible, polisi wanaingia pale wanabeba hii mitambo yote na wanaenda nayo bila kukuelezea ni nini, wanachukua tu mali yako, unanielewa? So ukiona vitu ambavyo vinafanyika chini ya Mheshimiwa William Ruto, kwamba yeye ana huu utawala wa mambo ni matatu, kwamba iwapo mtakosana na yeye, yeye atatumia nguvu za kiserikali ili kupata his way, and we are saying that is not what the country that we want. Ati mtu anaweza kuandika kitu kwa Facebook tu ama achore picha kubwa ya aseme mapua ya Sifuna ni kubwa sana kwa mtandao na kwa sababu mimi ni rais natuma polisi wakushike. I mean, we want to live in a free country. We want to live in a democratic country that respects the freedom of the media. Mumeona matusi ambayo ameelekezea baadhi ya yale mashirika ya habari ambayo yanasema yanampa picha mbaya ama sura mbaya. So hayo maadili mimi naamini iwapo tutarudi katika hayo maadili sita ya haki za kibinadamu, demokrasia, usawa, Uhuru wa wananchi, utawala wa kisheria na ile tunaita social justice, ya kwamba wale ambao wamefinyiliwa kwa muda mrefu waweze kupata haki yao. Mimi naamini kwamba mwanademokrasia pia anaweza jenga stadium kama ile ya Raila Odinga pale Nairobi, na pia dikteta anaweza kujenga. Siku hizi sitajangi madikteta, wamenifungia sana, lakini kuna dikteta hapa katika eneo hili letu ya kanda ya mashariki amejenga kiwanja kisafi sana, stadium. Lakini ukiuliza Wakenya juu ya hiyo stadium ambaye Museveni amejenga, mnaweza kubali akuja kuwa president wenu hapa miaka 5? Unafikiria Wakenya watasema nini? Haiwezekani. Maanake sisi tunaamini sana katika hii maadili ya demokrasia na uhuru wa wananchi, na tungependa kuambia hata na sisi tunaweza kujenga hii barabara, haswa tukiwaruhusu wale ambao wana ile taaluma katika maswala hayo. Wewe usikuwe engineer sasa pia wewe ndio unakuja kuchora hii daraja ya Khalaba, wewe ndio unachora, na wewe ni mtu umesomea mambo ya matawi, si amesomea sijui botany, lakini ukimkuta anakuambia yeye vile ile. Anyway, wacha tusiende sana.
Hey.
Wacha tusiende sana.
Asante sana mheshimiwa. Watazamaji, basi matangazo mnayapata moja kwa moja kutoka hapa Siaka. Sio wimbo bali ni eneo, kijiji cha Siaka.
Kijiji. Naam.
Hapa ni nyumbani kwa Mheshimiwa Edwin Sifuna, na bila shaka tumekaa hapa tunamiliki, ako kwake, lakini sisi hapa ako studio.
Asante sana.
Basi katika upande wa social media tuna wale ambao wametuma message hapa wanasifia mheshimiwa, wengine wasema tumsalimie tu.
Asante.
Kama Silas Kundu wa Mushroom Hotel. Kuna jamaa anaitwa Joash Muricho, asante sana.
Namjua huyu anafanya kwa ofisi ya Westlands, ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Bas, ya rafiki wako huyu.
Fanya nao kazi wao.
Mnafanya nao kazi na sasa wanaendeleza huku.
Naam.
Haya, kuna jamaa anaitwa Wafula pia kutoka kwa hiyo hiyo ofisi, alafu kuna Alex Mbaya kutoka kwa ile ofisi, kuna Principal Muhwea Primary School Bwana Morris Saenyi.
Naam.
Wote wametuma ujumbe hapo wakisema safari ni nzuri, uzidi kushikilia hivyo. Na kuna mwana bodaboda anajulikana kama Shoti.
Asante.
Huyu jamaa
Huyu si ni wa Kamukuywa?
Kamukuywa pale anaenea.
Namjua, niliona 10 bob yake.
Uliona?
Niliona 10 bob yake kwa pay bill yangu.
Sasa.
Wanaingiza sukari, wanaagiza sukari. Tunavyozungumza kuna mtu ambaye amepewa leseni ya kuingiza tani 80,000 za sukari bila kulipa ushuru. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba ukienda katika mabohari ya hii Nzoia hapa utapata sukari hapo ambaye ni imported. Wao kazi yao ni kuweka tu branding. Hata mabohari ya pale Pan Paper yamejaa sukari, manake kampuni ni moja hiyo ya Rai.
Ndio.
So huu ni ufisadi ambao unapelekea kutumaliza sisi watu ambao tulikuwa wakulima wa miwa. Na tutakapoingia kama serikali ya Linda Mwananchi, tunataka tuhakikishie wananchi kwamba tutarudisha hii mashini ya Nzoia kwa mikono ya wana Bungoma na wale wakulima wa miwa, na tuweke mashini mpya pale. Na hii ni ahadi ambayo unaweza kunihold tu, kwa sababu mimi sio mkora kama William. Mimi nitarejesha, tuweke mashini nzuri pale mpya, tuweze kurudisha wakulima wetu pale waweze kupanda miwa, waweze kupata faida kutokana na miwa, kwa sababu tutafunga huu uagizaji wa sukari. Wanaofanya hii biashara hawa, ukichunguza ndugu yangu, utakuta wale wanaoagiza ama wanaopewa leseni za kuagiza sukari ni watu wakubwa katika serikali. Wewe huwezi pewa. Kuna wakati mmoja niliuliza, haya, kama hii miwa yetu ni mbaya na mnasema lazima tuagize sukari, si mchukue basi hii inaitwaje, Nzoia Outgrower Company, eh? Noko mwapewe leseni ya kuingiza sukari pia. Sisi tuingizange tu sukari na tukae tu. Kwa nini tunang'ang'ana na miwa miezi 18? Kwa sababu Nzoia Outgrowers hawa mafarmers kama mimi sasa sisi ndio tupewe license ya kuingiza sukari. Tuachane na hii mashini basi. Lakini license ikitolewa, omwami, wewe huwezi pata, mimi siwezi pewa. Wale wanapewa ni watu wakuu serikalini na waandani wao.
Kabla tusonge basi, kuna Chofri, unamjua Chofri?
Namjua.
Anasema salimia mheshimiwa, tuko na yeye hapa kwa hapa.
Asante.
Na vile kuna jamaa anajulikana kama Timothy Ahungu. Anasema wewe ni rafiki yake sana, mna wote huwa mnapigia Mheshimiwa Tim Wanyonyi kura hapo Loresho.
Muulize kama ametuma 10 bob kwanza kabla aseme yeye rafiki yangu.
Amesema ametuma.
At least shoti najua alituma.
Shoti alituma. Timothy Ahungu, unaulizwa sasa, wewe umetuma 10 bob yako ama bado?
Atume message ya 10 bob yake kwa M-Pesa.
Manaka anasema wote huwa mnakutania Loresho Primary mkipiga kura.
Hapo ndio huwa tuna vote.
Aha.
Yeah, that is where I vote.
Okay. Naam, na tungependa sasa kuchukua sehemu ya pili. Tumeingia awamu ya tatu ya maswali, kwa hivyo tunakamilisha kamilisha hivyo.
Naam.
Wenzangu, sasa tupandishe temperature kidogo ya kisiasa. Mwenzangu, unaweza kuendelea pale.
Asante sana. Khandi khukalukha Muluya kidogo. Mwami Sifuna, noenjeresia, babolanga mbu charity begins at home.
Bubi mbao wasoma.
Na noenjeresia khurula Ebuluya ino, khuli nende baadhi ya magavana shibakhunganga mukhono tawe. Khuli nende baadhi ya bakofu banga bosi bamanyire shibakhunganga mukhono tawe.
Yes.
Na isafari ino yokhaba buruchi shichakanga nende iwe mwene wenyene tawe. Labda Mwami Sifuna nokhwelesia khutsa, olaba nokhwelesinjekho mbu olaba norumishiranga mbinu shina okhuba noreranga bandu bano bosi halala khobe noreranga Western Bloc kama bakhupi bikura nende khunyola buruchi mwaka kwitsanga 2027.
Yeah. Kwanza wandase Benjamin, ese nakakhubolela nandi hata nekhuchaka sindu syokhulanga khuli Linda Mwananchi sino, bakhuchekhanga bali sikhuli nende viongozi elubeka wefwe tawe. Na sisi tulikuwa tunawapea jibu moja tu. Ni sawa muko na wabunge wengi pande yenu, sisi tunahesabu wananchi, kwa sababu muungano ama vuguvugu la kisiasa, the most important thing is not how many sitting members of parliament are on your side or how many governors are on your side, but how many members of the public wanawaunga nyinyi mkono. Na ukiangalia hapa kwa hii kaunti ya hizi kaunti zetu za Western, eh? Mimi nikipiga hesabu yangu, of course Ottichilo amemaliza term yake, lakini kuna wanaume watatu wanaenda nyumbani. Kama chengo bamanyile mulala mukhwasi wase mala mubolelanga kho chengo mukhwasi kho chengo mpaka chengo. So I have no problem them not supporting me. And you see me, I come from a very clean heart, Benjamin. Sikila omundu nga governor wa Kakamega oyoyo. I supported Governor Baraza because his election was like a by-election. If you remember, in 2022, the gubernatorial contest in Kakamega and in Mombasa was postponed. Immediately I was elected. We were all deployed. Wakasema, wewe Sifuna, wewe unatoka Western, enda saidia hii mkhwasi yako aweze kupita kura. Tulikuwa hapa Kakamega tunazunguka na Savula. Savula alikuwa chap chap kidogo, Baraza anaamka sijui saa 6. Si tushachapa mikutano tatu na Savula. Unaona? So me, I supported him wholeheartedly. Yeye hata saa hii asiponi support mimi sina shida na yeye. Lakini mimi sitafuti support ya magavana, mimi natafuta support ya wananchi.
Kwa sababu wengi wa hawa wabunge, wewe unajua attrition rate ya bunge, many of the members of parliament wanasemanga over 70% hawarudi nyumbani. Na kwanza saa hii Gen Z wako na list. Kama ulipiga yes 2024 kwa finance bill, waze omwami ewe kwa heri khubonane esi weekend. Lakini vijana wametuambia mtu yeyote ambaye alipiga kura 2024 akasupport hiyo finance bill, vijana wetu waliuawa zaidi ya 100, haurudi kwa hiyo bunge. Kama wewe ni governor umeiba pesa, unajua wanakujanga huko Senate wanasema Sifuna ndio mbaya. Lakini mtu anasimama unamwambia, "He, tuambie hii ni nini?" Ati alichukua shilingi milioni 5 akaweka housewarming bash. Eh? Wakapiga sherehe na watu wa hospitali hawana madawa, bro. Huyo mtu lazima aende nyumbani. Ama nyinyi mnafikiria ni jokes? Si jokes. So hapa Western mimi sinanga kinyongo na mtu yoyote. Namba 2, umeniuliza vile nitafanya. Mimi wale ambao watakubali kuongea na mimi, unajua huwezi jilazimisha kuongea na mtu. Wale ambao watakubali tuongee, nitaenda niwaombe kura. Unanielewa? Kwa sababu mimi kwa maoni yangu tunaweza kuenda na kila mtu mbele. Hakuna haja ufungie mtu mlango. I will go and personally ask hao abakofu wale wamezungumza juu yao. Tunawaongelesha mmoja mmoja. Nimekaa na wazee wengi katika jamii ya Mulembe na utaona wengi wakijitokeza wakisema kwamba wanaunga mkono vuguvugu la Linda Mwananchi. Mmemsikia mzee Gumo juzi amezungumza, kwa sababu tulikuwa na yeye katika kikao cha faragha na nikamuexplainia mambo ambayo tunazungumzia haya. Ni vipi ambavyo tungependa kupeleka nchi yetu mbele, ni vipi ambavyo tungependa kufaidi jamii hii yetu, na wengi wanakubaliana na maoni ambayo tuko nayo. Kwa hivyo mnipe muda tu, kwa sababu nilivyowaambia, Raila alitufunza sisi kwamba siasa ni ushawishi. Hauwezi kumlazimisha mtu kuona point yako, lazima umuingize box pole pole, hata huyo anko huyo, pole pole tu, utasikia tu siku moja anasema Sifuna tosha, tosha. So inawezekana.
Na labda nemaliranga khwabere nende oboli shingana Nancy abore, kumekuwa na uvumi kwamba Ambwere yakhwesia mitoka chitaru na ali willing khwesia support indi, labda ni bukweli, ni katieri?
Sasa unajua nyinyi ndio wanahabari. Nyinyi ndio wanahabari. Na mjue kwamba mitandao ya kijamii iko na mambo yake. Mimi magari yangu iko hapa, sijaona ya Ambwere. Sijaona ya Ambwere. Hii ni yangu, ile ni yangu, zile ni zangu. Unanielewa? Na sisi tunaamini kwamba support tumepata kutoka kwa hii community na kwa Wakenya kwa ujumla imekuwa ni support nzuri sana. I don't think I can ask for any more from anyone. Tunataka tu watu kama hawa kina Shoti hawa. Mwenye akipata so anakupiga 10. Unaona? Anasema mwana wewe weka mafuta, enda kazi. So iwapo kuna wale ambao watajitolea, watu wamejitolea bana. Hapa kwa hii boma leo tumekuwa na watu zaidi ya 1,000 hapa, lakini hakuna chakula tumenunua. Tumeletewa mbuzi na kina Sami Karuga, rafiki yangu kutoka hapa town Bungoma, ametuletea kuku, mandizi zinaletwa, watu wanapika tu. Kazi yetu ni kuchemusha tu na watu wanakula. Unaona? Tumeletewa vitu hapa bana, ndugu yangu, because watu wanajitolea. Mbuzi zimeletwa kutoka Narok hapa. Na dada yangu anaitwa Nchoe kutoka Narok. Priska ametuletea mbuzi nne, mbuzi inatoshana na ndama. Hiyo kazi yangu ni kuchemusha tu, mkikuja asubuhi mnakunywa supu ya mbuzi. Because that is how a movement grows. Tulienda Kakamega mkutano, jamaa akaniambia Sifuna kujia kuku 20. Najua lazima mkule. Haya, mwingine akaniambia hizo 20 najua huwezi chinja wewe mwenyewe. Kuna hoteli yangu hapa, peleka hizo kuku hapo zichemushiwe hapo, mtakula hapo. That is how a movement has grown. Unanielewa? So hii siasa, kuna wale wana mawazo ya kizamani kwamba lazima uwe na hela fulani, na kuna wale ambao tunaamini kwamba iwapo wananchi wanakuunga mkono, hautakosa chochote. Robert, kuna watu wananiambia niwaambie size ya hiyo, unajua kama vile tulipigwa mawe Keumbu, kuna watu walituambia leta hizo gari turudishe hiyo kioo. Chief, si lazima ati mtu akupatie pesa. Anakuambia mimi niko na garage. Ni gari ngapi? Tano. Zimevunjwa vioo, kioo ya left ama ya right? Leta nikuwekee. Na zinawekwa, si mnaona? Ala. So si tuko tu sawa. Mtu asiwadanganye. Sisi tuko tu sawa kama vuguvugu. We are very grateful for the support that Kenyans have given us. Wengine wanatoa expertise kama vijana wetu wakishikwa, mawakili wako wengi wanafanya kesi zetu free of charge. How much money can you attach to that, my brother? What is the value of free legal advice? Vijana wetu wale wanatufanyia hiyo kazi ya mtandao,
Huyu Spider, bei yake saa hii ukimpeleka kwa soko huko Broadbase, mnafikiria bei yake ni gani? DJ anaelewa tu kazi yake, lakini amejitolea, amejitolea. So utajiri wetu ni wale watu ambao wanatuunga mkono, na tunaomba kwamba na tunatumai kwamba tutaendelea. Iwapo wengine wafadhili watajitokeza ni sawa, hatukatai, lakini kwa sasa nataka nishukuru tu wote ambao wamefanikisha safari hii ya Linda Mwananchi kufikia mahali ambapo tumefika.
Na mheshimiwa, kuongezea tu kwa hayo, mbali na kuhakikisha kuwa taifa la Kenya linarudi pamoja, Mulembe unity pia, wewe kama kiongozi tajika hivi sasa pia unatakana uhakikishe kuwa Mulembe watu wanatakana wakuwe pamoja, viongozi waje pamoja, viongozi tajika na wale viongozi ambao wanachipuka.
Naam. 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 Naam.
Hivi sasa tumeona kuwa kinara wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa hajasema chochote kuhusiana na kukuunga wewe mkono.
Naam.
Nimeona kwa aliyekuwa pia mlikuwa naye kwa ODM Oparanya pia alikuwa ni mtu wa karibu sana.
Naam.
Wewe na Oparanya karibu na baba, kitu chochote kingetokea ungeongelea huku, Oparanya angeongelea huku hivi.
Naam.
Lakini saa hizi ni kama Oparanya anaonyesha njia ambayo sio ya kuunga wewe mkono.
Naam.
Je, wewe kama unataka kuleta Mulembe unity pamoja, unaona vipi unaweza tembelea Eugene na Oparanya uone kuwa unaweza kuleta hawa wazee wetu kwa meza ili waone umuhimu wa Mulembe unity, kwa sababu hao ndio wazee ambao wanatakana kukuelekeza wewe?
Naam. Nilivyokuelezea kwamba siasa ni ushawishi. Hauwezi kumlazimisha mtu kukuunga mkono, lakini mimi ahadi ambayo nimetoa ni kwamba hamna mtu ambaye nitakosa kumwomba kura yake. Kama ataninyima, aninyime tu, aseme kwa kweli Sifuna, wewe ni ndugu yangu, ningependa labda nikuunge mkono katika azma hii yenu ya Linda Mwananchi, lakini kwa sasa kwa sababu hizi na hizi siwezi kukuunga mkono, na hamna mtu ambaye tutamsikilia kinyongo. Na kwa sababu huu mmoja wa Waluhya umechukua muda mrefu, mimi siamini kwamba eti kwa mwaka mmoja mnaweza kusuluhisha swala hilo lote. Lazima kwa pole pole, yani itachukua muda. Tunaweza kufanya hii kidogo, wengine wasalie nyuma. Baada ya sisi kufaulu, pole pole tuwaingize wengine wote. Itafika siku, nakwambia dada yangu, itawezekana kwamba jamii hii ya Mulembe yote itakuwa inazungumza kisiasa lugha moja. Itachukua muda, manake na pia sisi tumekuwa apart for a very long time. Kuna wakati ambapo hawa ndugu zetu wale MP caucus ambaye chairman wao ni Mheshimiwa Waluke, kuna wakati ambapo niliwaita kule Nairobi na nikawaambia sisi kama jamii we have been apart for so long, like we never spend any time together. Unaona? So wewe ile picha ya Sifuna unayo ni ile unaona kwa TV na kwa mtandao. Hujawahi kaa na mimi ujue ni nini huwa inafanya huyu jamaa anaongea vile anaongea, kwa nini mawazo yake yako tofauti na yangu. Nikawaambia kitu ambacho tutahitaji tufanye, hata kama hatutakubaliana, tuanze kuanza kwa can we sit down together? Na nakumbuka wakati ule tulikuwa tunakaa mimi, Mheshimiwa Waluke, yule ambaye sikumuona tu ni mmoja, lakini wengi wa wabunge walikuwa wanakuja pale kwenye hoteli ya Eka, mliona picha. Nasema wacha tuingie kwa hii room, najua hatupendani lakini huwezi niambia hata kama tupendani hatuwezi kuzungumza. Wacha tukae tu. Siku ya kwanza utaniangalia vibaya, siku ya pili unimwagie chai, umekasirika, uninyime sukari. Nikuambia pass the salt tukatae. Lakini after some time you develop some rapport, because spending time together as human beings is what creates bonds. So what me I propose is that we try as much as possible, na mimi niko tayari kujaribu as much as possible kuzungumza na hawa ndugu zetu. Mheshimiwa Eugene tunazungumza na yeye kila wakati, na mimi ninavyojua yeye ni mtu mwenye roho safi. Sidhani kwamba ikidhihirika kwamba muungano ama ili vuguvugu la Linda Mwananchi liko na nafasi nzuri ya kumshinda Mheshimiwa William Ruto atakataa kutuunga mkono. Hawezi kukataa. Na najua kwamba ndani ya mioyo ya hawa ndugu zetu wengi wangependa kwamba kwanza tumng'atue Mheshimiwa William Ruto kwa sababu ni wanademokrasia. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ni mwanademokrasia. Anataka nchi iongozwe kulingana na maadili haya ambayo tumezungumzia. Na anaweza kufika mahali aseme sisi sote lazima tutoe mchango kwa ajili ya kumfurusha William Ruto na kuokoa ama kukomboa taifa letu. Na Mheshimiwa Oparanya ni rafiki yangu, najua mpaka kwake. Unajua, na utaona mwingine anapingana na mimi. Sisi kama Waluhya tunaamini ya kwamba kama nishawahi kula kwako kwa nyumba yako na nikatoka na hiyo chakula haikunidhuru, wewe ni rafiki.
Najua kwako. Ndio.
Kwa sababu hapo ndio ungenipatia, si ndio?
Ndio, yeah.
So nyumba ya Oparanya naijua ya Butere.
Nimeshakula hapo kwa hiyo nyumba ya Oparanya. Mimi namchukulia kama baba yangu, mtu ambaye ni rafiki, maana nishakula kwake ugali. Utaona mwingine hata ajui ugali inapikwa aje, anaanza kuargue na Sifuna. Wewe ngojea siku ya siku utatuambia. So hawa ndugu zetu tutazungumza nao. Tutazungumza nao Nancy, na tunaamini kwamba tutafika mwafaka fulani ili tuweze kutembea pamoja.
Wananchi wa Kenya wanakupenda na wanakuamini na wanajua kuwa wakikupatia ofisi ya hii ni ukweli.
Naam. Hiyo ni duru ya kuaminika ama ni duru yako?
Si unaona unapatiwa mpaka shilingi 10, mheshimiwa. Inamaanisha wanakupenda, wanakuamini na wanatamani sana uwe kiongozi wao.
Asante. Naam. Naam.
Lakini wengi wanasema sisi tunachangia Sifuna, lakini rais ili akuwe rais lazima akuwe, wanasema na connections mataifa ya nje, lazima awe na pesa za kutosha ndiposa mambo yawe sawa.
Naam. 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 Naam.
Saa hizi uchumi wa Kenya umezorota, na hivi karibuni mwaka wa 2027 kutakuwa na uchaguzi mkuu. Je, ukipewa hicho kiti, waseme sasa Sifuna yeye ndiye rais wa taifa la Kenya, je, utarudisha aje taifa la Kenya katika uchumi ambao watu wataweza kuona kuwa iko affordable kwao?
Naam. Naam. Kwanza tumezungumzia swala la fedha for some time now. Nataka tuzungumzie, umezungumzia swala la connections. Unajua mimi uzuri ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Na mimi nitazidi kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu alinichukua nikiwa mtu ambaye hamna mtu alikuwa ananijua katika taifa hili letu la Kenya, na akanipa exposure hii yote. Kuna story nitakupigia siku moja kuhusu zile connections ambazo baba
Takutafuta.
mwenyewe amenipa mimi wakati ambapo alifanya hii kitu ya kuingiza chama cha ODM katika uhusiano na nini na UDA. Alinituma nchi ya Italy, akaniambia, "Sifuna, haya mazungumzo yanaendelea kwa sasa hapa Kenya, labda yatakuwa magumu kwako. Nataka uende ujuane na viongozi wengine wa vyama katika mataifa ya Afrika." Nikaenda kule Italia, nikakutana na viongozi wakuu wa vyama vya Afrika. Huko ndo nilikutana na Mheshimiwa Tundu Lissu wa Chadema, nikakutana na Mheshimiwa Kizza Besigye kutoka Uganda, nikakutana na wale kina Tendai Biti kutoka Zimbabwe, na ni watu ambao sasa uhusiano wetu umekuwa kiasi kwamba tumefanya mambo mengi sana pamoja, ikiwemo kwenda kutazama uchaguzi uliofanyika Somaliland mwaka I think ni wa 2025. Hawa mabalozi wote Kenya, unajua ubaya wenu mkiniona hapa kwenye kijiji mnaona ni kama, kwa sababu mmenizoea mimi ni mtoto wenu, mnaona huyu jamani wa Siaka.
Yes, yaka.
Lakini hakuna ubalozi Kenya hii ambao hatujaketi kuzungumza. Na ukiangalia katika mitandao yangu ya jamii utaona mikutano ambayo tumefanya na ubalozi wa Marekani, ubalozi wa EU, ubalozi wa Ujerumani, kwa sababu wao wote wako na stake katika taifa hili letu. Na mazungumzo yetu, kwa mfano, wakati ambapo tunazungumza na hawa mabalozi, wanashikilia sana kwamba kitu cha muhimu ni kuweka mandhari mazuri ambayo wawekezaji wa nje wanaweza kuweka fedha zao katika taifa hili. Na tumezungumzia hilo swali kuhusu kupunguza ufisadi, kuweka utawala wa kisheria, kuhakikisha kwamba tuna mfumo ya kupunguza gharama ya kufanya biashara katika taifa letu, ikiwemo kupunguza ushuru na cost ya production including cost ya umeme, kwa sababu taifa hili letu la Kenya katika hii kanda yetu ya Afrika Mashariki, umeme sisi ndio amongst the most expensive. Actually we are the most expensive. Kama tunauza 33 cents, 33 shillings per kilowatt hour hapa kununua umeme, Ethiopia wanachukua chini ya shilingi 1. Unanielewa? So kama wewe ni mwenye kiwanda na unajua kwamba umeme ni a big part ya expenses zako, utaweka kiwanda Ethiopia ama uweke kiwanda Kenya? So lazima tu deal na hiyo, na kuna sababu hivyo hiyo umeme yetu ni expensive. Mimi nikiwa katika kamati ya energy kabla nitolewe juzi, tulifanya uchunguzi tukajiuliza ni kwa nini stima ni expensive Kenya hii, na yote ni ufisadi. Sisi ndio tulifanya. Unajua hapo nyuma ulikuwa, Robert, ukinunua stima walikuwa wanakupatia breakdown, wanasema unit zako ni hii, alafu fuel levy ni hii, sijui forex fluctuation ni hii, na hiyo na hiyo inaenda mpaka chini.
Wakati tulianza kama Senate huo uchunguzi, siku hizi ukinunua token wanatoa hiyo detail yote, kwa sababu hawataki mjue mahali pesa zenu zinaenda. Na ni ufisadi. Ile mikataba ambayo imewekwa pale na wale wanaita independent power producers na serikali ama na Kenya Power ni ya kukandamiza mwananchi, unanielewa? So tunapozungumza na hawa jamaa wanatupa mbinu za kuweza kupunguza umeme, tuseme tuongeze capacity yetu ya not hydro, ile geothermal, kwa sababu we have not even hit our capacity when it comes to geothermal, and it's one of the cheapest sources of electricity that we have. Lakini kwa sababu watu wanataka kutumia zile majenereta za dizeli, kwa sababu wao ndio wenye kuuza mafuta na tunawajua majina yao, tuko nao, ni vile nikitaja hapo watafunga mitandao yetu, lakini ni ufisadi. Tunataka tumalize huo ufisadi. Tunazungumza na hawa jamaa ndugu zetu wa nje, they are concerned about hizi values ambazo tunazungumzia. Unajua haya mataifa ya kigeni wanajali sana mambo ya human rights, wanajali sana masuala ya kidemokrasia, wanajali sana masuala ya utawala wa sheria. So ukiona kwa mfano kandarasi za wawekezaji wengi hapa Kenya, wanasema hapo kwa dispute resolution hawezi kubali iende magistrate court ya Bungoma hapo. Kwa nini? Wanasema kukikuwa na dispute tupeleke Singapore ama London, arbitration ifanywe huko, kwa sababu wanajua mahakama zetu hapa hawana uhakika kwamba watatoa uamuzi wa kweli ama wataona nyuma ya hii tent, eh? Na hata kama hawataona nyuma ya tent, hiyo order ikitoka serikali itafuata hiyo order ama hapana. So hayo ndo masuala ambayo tunazungumza nayo, na msituone tuko simple hivi tu.
Okay.
Ulimwengu mzima unatujua bana. Mimi saa hizi ukijaribu kuniguza ngori.
Nilitaka uhakikishie wasikuone uko simple kutoka Siaka.
No, nawahakikishia, lakini si unajua tunasemanga haturingangi. Si ni watu simple tu hivi vile tuko.
Okay.
Asante.
Cynthia, karibu.
Naam, umezungumzia swala la ufisadi na bila shaka umelitaja mara si moja.
Naam. Naam.
Na pia kama Wakenya ni wazi ya kwamba tunalishuhudia swala hili kila siku.
Naam.
Kwa hivyo nyinyi kama wanalinda mwananchi ama wewe binafsi, ni hatua zipi ambazo zinapaswa kuchukuliwa kuhakikisha kwamba ufisadi unatokomezwa kabisa nchini?
Naam. Yeah. Naam, kwanza kabisa unajua wanasema vile nilivyosema hapo awali, samaki anaoza kuanzia kichwani. Mimi nakumbuka mwaka 2002 baada tu ya watu kujua KANU imetoka, kuna vitu tu tulifanya tu sisi wenyewe. Kwa mfano, tulianza kushika polisi wenye kuchukua rushwa kwa barabara. Mwananchi anashika polisi. Na ukikumbuka hiyo hadithi yenye nimekuambia ya Land Rover hapa Musikoma, alafu fike place yenye wananchi wanashika polisi, wanamwambia hiyo vitu hatufanyi anymore. I am telling you that the signal that is sent when you have good leadership ambao hawatakubali mambo fulani kufanyika, it permeates all the way down. Hawa ndugu zetu wa hapa chini pia wanajiingiza katika masuala ya ufisadi kwa sababu wanajua rais ameshachukua pasenti yake, mbona mimi nisichukue yangu? Unanielewa? Kuna vitu ambavyo tunaweza kuweka pale kuhakikisha kwamba signal inatumwa kwamba kuna vitu ambavyo hatuta tolerate anymore kama Wakenya. Kitu cha kwanza tukiingia katika uongozi wa Linda Mwananchi, kwa sababu tunajua tutakuta bajeti pale itakuwa tayari imewekwa na itabidi tungoje mpaka mwaka wa Julai, wa June, mwezi wa 6 mwaka 2028. Kwanza kabisa tunataka kukata wastage katika serikali na hii spending ya serikali. Kwa mfano, hii mitungi ya gasi ilikuwa wapi? Unajua mnafaa kujiuliza ilikuwa inatoka wapi? Tunataka tu mtu atrack mtungi mmoja, ilikuwa wapi, ilitokaje hapo ndio ikafika Ol Kalou. Hii vitu yote ambao walikuwa wanapewa hii na pesa. Kuna mbunge mmoja nilimsikia hapa akisema wakati tunauliza hii pesa mnatoa kwa empowerment itatoka wapi, anasema serikali ni kubwa, haiwezi kosa pesa. So wakati ya empowerment ya kuhonga watu pesa haikosi, lakini wakati ya matibabu ya wananchi na wakati ya kulipa mishahara ya walimu, wakati ya kupeana bursaries kwa vijana wetu wa universities, wakati wa kulipa capitation ya shule, somehow pesa haipatikani. I am telling you, Robert, kwa sababu sisi hatujipeleki huko kujitajirisha. Tunataka tujue hii mabati ya State House unabadilisha kila wiki kwa nini? Kwani iko na nini? Hii nyumba nimeonyesha nyumba ile tulijenga 1996. Tumebadilisha mabati mara moja kuanzia 1996. Inawezekanaje kila wiki State House inabadilisha mabati? Hii pesa inatoka wapi? Hiyo ndio maswali mnafaa mjiulize. Watu wanatembea hapa nje na machopa. Mtu ni senator tu kama mimi, anaingia na chopa mbili bwana. Mimi natoa 250,000 mchango, yeye anatoa 8 million. Ametoa wapi hii pesa? Na watu onyeshi hizi machuom penye wanatoa hii pesa. Ni ufisadi. So if we cut government spending, ukiangalia budget kwa mfano, Mheshimiwa Kang'ata anapenda hii example. Budget ambayo imewekwa kwa asasi za ujasusi, ukicompare na budget ambayo imewekwa kwa healthcare, Hapo ndio wanatoa hiyo wanaita confidential expenditure. Watu kama kina Raymond Omolo hao wanatembea na pesa kila mahali. Eh? Wanatoa wapi hiyo pesa? So the first thing we do, na William Ruto alipoingia alianza vizuri, kwa sababu nakumbuka alikata bajeti ya serikali kwa kiasi cha 380 billion, lakini akarudi kuwa worse kabisa. So we are hoping ya kwamba tukiingia tupewe nafasi kama viongozi pale Linda Mwananchi, we cut government expenditure, alafu tukifika June tuangalie ushuru wetu. Wakenya wengi wanatuambia they just want some relief. Watu wanataka payslip zao jameni, yani watu wameumia, wanataka tu payslip zao zirudi vile zilikwanga. It is clear ya kwamba hamtapewa hizi nyumba za affordable housing, hamtapewa. So hii ushuru tunakatwa kwa nini? Hiyo wewe saa hii Nancy unataka kuniambia utaenda kuishi Funyula 12 floor na usahau kuku yako hapa nyumbani? Haitawezekana. Yeah.
Naam, haya, ningependa kumuomba mwendesha hoja huyu ameshika dakika huko, Kaka Fred. Kaka Fred, najua tuko kwa boma ya Mheshimiwa Sifuna na najua leo hautamkata. Tunaomba tu muongeze dakika kidogo apate ku wind up dakika kidogo.
Tumemaliza? Tumemaliza. Okay.
Tunamaliza tu la mwisho mwisho kama dakika 5 hivi, hata wenzangu wapate kung'amua la mwisho. Jameni, Kaka Fred usitutoe hapa bwana.
Yeah.
Sasa kuna Bishop Ignatius Wangila wa Malua amesema amekusalimia sana na ametuma support yake, ametuma shilingi 500, amenifuatia message hapa.
Yes. Asante sana, naona hiyo message ya PayBill.
Umeona yeye ka M-Pesa.
Asante sana Bishop.
Na kwa sababu ya muda basi tunakamilisha kamilisha.
Naam.
Nimepata pia ujumbe hapa kutoka kwa watu wengi tu, lakini ningependa kusoma moja ambayo huyu ni rafiki yako Mheshimiwa Tim Wanyonyi, my boss, anasema anafuatilia interview na anasema kwamba he has a personal relationship with you, na ndiposa akaamua kwamba apate kuingia katika Linda Mwananchi.
Naam. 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 Asante sana. Naam. Naam. Asante sana na tunamkaribisha sana, tunamshukuru. Wengi mnavyojua historia yangu ni kwamba mwaka wa 2017 nilikuwa natafuta kiti cha hapa Kanduyi.
Ndio.
Nikafanyiwa ile kitu kwa nominations za ODM.
Ndio.
Nikarudi Nairobi huko, siku ingine nimekaa ofisi wakaniambia, oh, kuja tukupatie ticket utakuwa Senate candidate wetu. Wakati nimefika Nairobi nilihitaji marafiki wale ambao watanisaidia kucampaign. Mheshimiwa Tim Wanyonyi alikuwa baadhi ya wale ambao walinipokea katika siasa. Unajua kucampaign kiti ya Senate ama governor, these county seats, you need these members of parliament wale wanajua hizo area wakusaidia kucampaign.
Ndio. Ndio.
So yeye ni baadhi ya wale watu ambao walinipokea vizuri kule Nairobi. Nakumbuka akiandaa mikutano kule Westlands, akifadhili mikutano kule Westlands, ananiambia mwana wefwe khuli ano ne bandu 5,000 bekhale sana no wiche wesi wasa bekura.
Ndio.
And I used to go and talk to those people. So I appreciate him coming to join us in Linda Mwananchi.
Ndio.
I am sure that we will work together just the way that we have worked before in Nairobi.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Kwa sababu ya muda basi ningependa kusema asante sana Mheshimiwa Edwin Sifuna kwa kuweza kutukaribisha nyumbani kwako hapa Siaka Siaka.
Naam. Siaka, siaka, siaka. Vile tunamtoa next year.
Tutatoa wimbo ya Siaka vizuri.
Ndio hiyo sasa. So I think Karen can confirm iko ugali.
Yes.
Mulia khubusuma nengokho mukharurano mwalome mbo khubele wo mwami mala khwarura senjala sekhunywele hata kama ishita.
Kwakenda njala. Asante.
Asanteni sana for the opportunity for us to have these conversations. I am inviting every one of you to come to Kitale tomorrow and also to join us at Posta Grounds on Sunday.
Ndio.
We want to have a peaceful meeting, you will see.
Ndio.
And we will be repeating these things that we've been talking about. Mtu asikudanganya ati hatuna sera bana. Nani alisema? Hiyo ni porojo tu anaenezanga. Anafikiria ati pia mimi sasa niseme hapa Siaka nitajenga affordable housing 12 floor.
Lakini Wajackoyah anasema.
Anasema ati hapa Siaka nijenge 12 floor, na wanataka hapa hospitali, wanataka shule zao hapa ziexpandiwe, wanataka mambo mengi, wanataka hii barabara ya C41. Mheshimiwa William Ruto, hii C41 hii wanataka umalize.
Okay. Amemaliza na kibwagizo kwa serikali kwamba C41 ipate kukamilishwa. Naam, asante sana mheshimiwa na asante sana wenzangu ambao tumekuwa nao hapa kando yangu Cynthia Ogaro kutoka Nyota TV, hapo kando Madam Nancy Chanji kutoka TV Magharibi, alafu mwenzangu pale Benjamin Andanje kutoka Luya TV. Asante sana ikue ndugu Edu kwa kuweza kuwa hapa. Vile vile Laban Sajida kutoka Lubao FM amefika hapa, BK Radio wako hapa, Busia Boda Radio, Radio Mambo, Sasa Radio, Tandao TV, Nyota TV, TV Magharibi, Luhya TV. Na wote ambao wametazama matangazo na kutuma maswali tunasema asante sana, na tutazidi kufuatilia matangazo, manake kesho hii Mheshimiwa Sifuna na kikosi kizima cha Linda Mwananchi watakuwa katika mji wa Kitale. Tutaweza kuwaletea matangazo haya moja kwa moja, na vile vile siku ya Jumapili katika mji wa Bungoma vile vile tutakuwa pale ange kabisa kuwaletea matangazo haya moja kwa moja. Na bila shaka ni vituo vyako chini ya consortium ya Vulala Media Consortium ambayo itakuwa inakuletea matangazo hayo moja kwa moja na mitandao yote ya kijamii. Kwa niaba ya wote ambao tumeshirikiana nao kuleta matangazo haya, kikosi kizima cha wapiga kura, ama ni hatuwezi sema hivi wapiga kura, hatujafikia kura. Kikosi kizima cha wapiga picha pale, kamera wameshikilia, halafu upande wa TX, asante sana Eshuya na vile vile kaka Fred Harrison Wesonga, asante sana ndugu Mshamba Sebedayo ambaye amefika hapa mapema na kutupatia kompas, ingawaje ilituongezea kilomita 10 kutoka hapa Siaka. Lakini nasema asante sana, tumewahi kuwasili mapema na tukajipanga.
Asante sana. Thank you.
Kwa niaba ya wote basi, watazamaji, asante sana, mzidi kutazama vituo vyetu kwa matangazo zaidi. Asante sana.
Thank you, thank you very much. Tunaenda pale.